Lakini pia kama nilivyokuambia mtumishi wa Mungu, hebu chukua kalamu na daftari sasa ili tuende kumtumikia Mungu, lakini uende kujifunza kupitia maandiko matakatifu, ambapo siku ya leo tunaangazia Ukristo na mafanikio. Unaweza vipi kudumu katika Kristo lakini ukawa na mafanikio? Tutafahamu pia kwa nini baadhi ya watu pale anapokumbwa na majanga, pengine ni ya umaskini, ndipo anamkumbuka Bwana Yesu Kristo. Anapokuja kupandishwa daraja, basi ameshakuwa na mali, anabaki kwenye biashara zake, anaamini kwamba kila kitu, pengine pesa yake inaweza ikaendesha kila kitu. Shida iko wapi? Je, ni kutokomaa kiroho? Je, ni kutokulishika neno la Mungu? Naitwa Gigo Mhule, kama nilivyokuambia, hapa ninaye mchungaji Henry Kajumi. Huyu ni msaidizi wa Askofu AIC Dayosisi ya Mwanza, lakini pia ni mchungaji kiongozi kutoka kanisa kuu Makongoro hapa hapa jijini Mwanza. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtangazaji Bwana.
Wasalimu watazamaji wetu asubuhi ya leo, wako tayari kabisa kukusikiliza. Umekuja na chakula kipi sasa chenye kuwashibisha kiroho?
Kwanza kabisa mtangazaji, nachukua nafasi ya kumshukuru Mungu sana kwa nafasi hii kupewa, kitu ambacho ni moja ya baraka za Mungu. Nimefurahi kuwa mbele zako na furaha yangu kwamba jamii inatazama kushiriki mambo machache. Kweli katika mada yetu ya leo tunaweza kuanza tuna hili wazo la Mkristo na mafanikio. Tunaweza tukali.
Sawa baba, nilikuwa nataka uwasalimu kwanza, lakini kabla sasa hatujasonga mbele, kila kitu ni Bwana Yesu mwenyewe.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikukaribishe baba, utukabidhishe mikononi mwa Bwana.
Asante sana. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ulikuja duniani, ulishuka wewe mwenyewe ukaacha utukufu wako, ukalinunua kanisa kwa damu yako ya pekee pale msalabani, na wote wanaokuja kwako wanafanyika watoto wa Mungu, na wao ndio wanakuwa baraka kwenye jamii inayowazunguka. Kipindi hiki ni cha kipekee Bwana, twaomba Roho Mtakatifu uliye kazini utupitishe maeneo yenye baraka, ili wote tunaoshiriki tupate baraka za Mungu. Tubarikie pamoja na mtangazaji wetu kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amina. Nina imani Mungu yupo mahala hapa, Roho Mtakatifu ametawala mahala hapa, na wewe ambaye unatufuatilia nikukaribishe sasa, nikikuaminisha kwamba uko eneo salama. Hutatazama bure na wala hutaondoka kwenye TV yako ukiwa mtupu. Tuanze moja kwa moja mada yetu, Ukristo na mafanikio. Kwanza tunaposema Ukristo ni nini?
Ndugu mtangazaji pamoja na wanaonisikiliza, neno Ukristo au Mkristo linaweza kufafanulia kwa maeneo mengi, lakini chague tu maeneo kama matatu muhimu. Mkristo ni mtu mfuasi wa Kristo aliyeamua kuchukua gharama ya kumwamini Yesu Kristo kwenye maisha yake. Mtu huyu muumini akachukua gharama nyingine ya kumfuata Yesu katika maisha yake. Lakini hakomei tu pale, anaingia katika maeneo mazuri ya kupanua zaidi uelewa wake katika kumtumikia Mungu na namna ya kuisaidia jamii inayomzunguka. Sio tu Kristo peke yake wa kwenda mbinguni, bali anaipokea ile huduma ya Mungu ndani ya maisha yake. Na yeye mwenyewe kama Mkristo sasa anaingia kwenye yale matumaini ya kweli kwamba baada ya maisha ya hapa duniani nitakaa na Bwana milele. Baada ya kuimaliza kazi ambayo Mungu ameniitia, nitaishi na Bwana milele. Na hili linathibitishwa lile neno katika waraka wa Paulo kwa Wathesalonike, ile sura ya waraka wa kwanza wa Paulo Wathesalonike sura ya 4 ule mstari wa 12 mpaka mstari ule wa 14.
Amen.
Unaeleza kabisa kwamba hatima ya huyu Mkristo ni kufufuliwa na Bwana na kukaa na Bwana milele.
Amina.
Kwa Ukristo, tunapotamka Mkristo, Ukristo sio kitu cha hewa hewani tu, ni kitu cha msingi sana.
Amina.
Na ndio maana wito mkubwa sana ni kwamba watu wampokee Yesu Kristo, maana hatima yao ni kufufuliwa na Bwana, kuketishwa na Bwana kwenye utukufu na kukaa na Bwana katika ufalme wa kipekee usio na majonzi tena. Kwa sehemu ya Mkristo tunaibeba na maana nyingine nyingi. Lakini pia huyu huyu Mkristo sio tu kuamini na kuanza kutumika, lakini pia anasimama sasa imara katika hali ya kuitwa mpiganaji anayeweza kujisimamia katika hali yoyote. Anakuwa na uelewa ule sahihi kabisa kwamba maisha ya duniani hapa nilionayo kwanza ni maisha yenye ukomo, lakini pia ni maisha yaliyojaa changamoto, changamoto za kimaisha, za kiuchumi, ikiwemo matatizo ya familia, ndoa na watoto kuharibika, matokeo mbalimbali yamo kwenye hiyo hiyo jamii ambayo huyu Mkristo sasa anapaswa asimameje katika mazingira hayo yenye majanga mengi, mateso, magonjwa, tauni mbalimbali zinazoweza kuikabili jamii.
Amen.
Bado yumo mle, hajahama huyo Mkristo, na Mungu amemwacha akae humo akutane na hayo magumu, saa nyingine ya kunyanyasika, saa nyingine ya kunyanyaswa, saa nyingine ya kukanyagwa, lakini yeye anasimama imara kama Yesu alivyosema katika Yohana sura ya 16 mstari wa 35, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Amina.
Kwa hiyo najaribu kuitoa hilo picha fupi ya Mkristo ni nani, na yeye ni mpiganaji kweli ambaye anapaswa sasa kule kujisimamia nyakati zote, mtangazaji, za majanga na mateso na shida ambayo tunakutana nayo katika ulimwengu wa sasa, bado asimame katika ile imani.
Amen.
Lakini sehemu nyingine ya tatu ambayo ni ya muhimu sana kwa Mkristo, ambayo kwa kweli anapaswa kuwa nayo, ni kwamba yeye anaposimama duniani anasimama kama nani? Ni mwakilishi wa Mungu, ni mwakilishi wa Kristo mwenyewe. Yesu alimaliza kazi akaiacha kazi yake duniani. Sasa katika hiyo kazi ni mojawapo, yeye anaishi pia kuitazama sasa ile jamii yake ambayo inamzunguka, anaipelekea nini? Sasa atapeleka nini kama pia uchumi wake utakuwa dhaifu, uchumi dhaifu, uchumi duni. Na hapa ndipo mahali ambapo Wakristo wengi tunakutana kama changamoto ya kutazama mtazamo mmoja tu, mtangazaji, wa maisha ya kwenda mbinguni, wakati bado tuko duniani. Tunamsubiri Bwana Yesu, bado hajakuja.
Mkiwa mnakula nini?
Sasa tunakula nini kwenye ulimwengu wa leo? Tuna watoto na tunazaa, na wengine wanazaa kweli kila mwaka kila mwaka, mimba unayofuata mtoto. Sasa hao watoto watakula nini? Watasoma nini? Kwa mtazamo wetu wa Kikristo wa kweli, mtu Mkristo wa kweli anauelewa sahihi kwamba ninaenda mbinguni Yesu, bado niko duniani, napaswa nifanye nini?
Sawa kabisa.
Na ndio maana tunawashauri washirika wote wa Kristo wote, waumini wote wanaomwamini Mungu, kwamba wawe na mitazamo ya uraia wa aina mbili. Wa kwanza ni wa kuandaa maisha kwenda mbinguni. Wa pili, bado tuko duniani, tunapaswa tufanye nini? Ndio maana hapa sasa tunakutana na kitu kinachoitwa niko duniani kwa ajili ya Mungu mwenyewe, na kwa sababu niko duniani ninapaswa sasa nifanye nini?
Amina.
Kuendeleza ule ufalme wa Mungu, kujenga ule ufalme na mwili wa Kristo, kuisaidia ile jamii inayozunguka. Ndipo tunakutana na jambo la kufanya kazi kwa bidii.
Asante baba, nadhani huo ni ufafanuzi mzuri kabisa, Ukristo na mafanikio. Kwa hiyo hatuwezi tukawa Wakristo tusio na mafanikio.
Kweli sio vizuri,
Je, kuna uwezekano wa kuwa na mafanikio na usiwe Mkristo?
na hiyo inawezekana, maana mara nyingi Mungu anapoachia baraka kwa mtu asiye na imani iliyo na ukomavu, Anakuwa mtu anamfahamu Mungu lakini ni dumavu, hajui lolote. Mtu dumavu haelewi zikifika baraka, kwa sababu pia duniani kuna ufalme na utawala unaowatoa watu katika mtazamo wa Mungu na unafanya kazi na wenyewe, unaoitwa ufalme wa giza, ufalme wa shetani, ambao unaachiliwa kuwapofusha watu. Wanapokea baraka, Mungu anaziachia zile baraka, badala ya watu kwenda na Mungu zinawafunika tena hizo baraka.
Amina.
Na Mungu mwenyewe aliwaonya hata Waisraeli, akawaambia mtakapokula na kushiba msinisahau. Kwa hiyo kuna hatari hiyo ya watu wengi kusahau.
Asante baba, nawezaje kuwa Mkristo lakini nawezaje kuwa na mafanikio lakini nikiwa ndani ya Kristo?
Hapo ndipo kuna shida. Shida nyingine ni kwamba watu wanatamani sasa yeye aombe tu leo ufanyike muujiza wa starehe. Katika Biblia ninayoisoma mimi sioni pale. Ninachokiona ni kwamba fanya kazi kwa bidii, ndipo Mungu kupitia mikono yako analeta baraka.
Maandiko yanatuambia nini juu ya utafutaji?
Maandiko yanatuambia juu ya utafutaji. Kuna maandiko mengi, lakini tu katika Wathesalonike ya kwanza sura
Tuwape baadhi ambayo yataenda kuwasaidia ili mtu asiamini kwamba kushinda madhabahuni toka asubuhi mpaka jioni, kukesha kila siku upo kanisani na usiwe na kazi yoyote ndio Ukristo wa kweli.
ndiyo.
Tusaidie baba.
Mimi nashauri tu na tunajaribu kuwaelekeza sana vijana wetu ambao tunawahubiri Injili kwa madhehebu mbalimbali, wanampokea Yesu. Kuomba ni msingi mzuri, kukesha na Bwana ni msingi mzuri, lakini msingi mwingine ambao ni mzuri na wenyewe ambao lazima utazamwe ni kufanya kazi kwa bidii. Mungu alimwambia Paulo na kumwambia nenda kawaambia Wathesalonike, asiyefanya kazi hatakula kabisa, astaafu. Labda tutumie lugha hiyo isiyo kali sana. Staafu kula basi, uache kula basi, utimize hicho ulichokiona.
Kwa hiyo jambo la kutafuta ni la msingi na ni agizo la Mungu.
Ni la msingi, ni la msingi.
Lakini pia kila mtu atakula kwa jasho lake.
Hayo ndiyo maandiko.
Mtazamaji, pia unaweza ukasoma Mithali 19 mstari ule wa 7 ili uone namna ambavyo hata maandiko yanaupinga umaskini. Mithali 19 mstari ule wa 7, maskini huchukiwa na ndugu zake, marafiki zake ndio zaidi humkimbia, hata awabembeleze namna gani hatawapata. Umaskini unafukuza ndugu baba.
Tena sio hivyo tu, ni mlango mpana wa mateso. Sio tu kufukuza, ni mlango mpana wa kuachiliwa mateso.
Mpana wa mateso. Basi simamia kwenye Mithali hiyo, Mithali 19 mstari ule wa 7 ili ndugu zako wasije wakakukimbia ama ukatengwa. Haya baba, tuangalie sasa kwa nini watu wa leo pale anapokuwa hana chochote mfukoni, basi atakesha madhabahuni, atahudhuria ibada zote, atakuwa ni mkamilifu, atakuwa ni mtiifu. Lakini akishapata tu ule upenyo, si alikuwa anakesha akiuomba utajiri, akipata ule upenyo, mlango wa kanisa unasahaulika.
Ndiyo.
Shida iko wapi? Ni nyinyi pengine watumishi wa Mungu mmekuwa mkiwafundisha vijana wenu watafute pesa, lakini mwisho wa siku wabaki huko huko madukani kwao, wapotelee huko huko. Karibu baba.
Asante sana mtangazaji. Kuna site 1 na site B katika eneo hilo.
Kunaweza kukawa na udhaifu kwa sisi tunaosimama madhabahuni, tukawaelekeza watu katika eneo moja tu.
Amina.
Hiyo ndiyo hatari. Mwanadamu ana maeneo mawili, yanayohusu roho na yanayohusu mwili. Hayo yote ni mawili ambayo ukitoa moja moja halipo tena. Yote yanajitegemea, yanategemeana yote haya mawili. Kwa hiyo udhaifu mwingine tunaouona ni kwamba ni sisi wenyewe tunatengenezaje watoto wetu wa kiroho. Narudia kusema kwamba hata wanaonisikiliza, je, tunatengeneza namna gani watoto wa nini wa kiroho wanaonijia kila Jumapili katikati ya mafundisho, nafundisha nini? Kwa hiyo hapa ni vizuri sana. Lakini pia kuna unyonge mwingine ambao tunaona mtu anakuja pale anasema ninaamua kuwa Mkristo, lakini ni Mkristo bandia. Hana. Kwa hiyo huyu hatakuwa na mizizi, atakuwa dumavu tu wa juu juu tu. Kwa hiyo atakapopata neema, maana Mungu anaachiliaga baraka kwa yoyote yule. Sasa zikitua kwa mtu huyo, ndio unayeona matokeo kama haya. Haonekani tena kanisani, haonekani labda kama ni kwenye msikiti au popote pale kwenye anakoabudia, kwa sababu uelewa wake umekomea hapo, na anayatazama yale yanayoonekana tu.
Ndio umekomea hapo.
Na ndio maana tunashauri sana, Mungu husikia na Mungu hubariki. Na vijana na watu wa Mungu wote wanaonisikiliza wakumbuke hilo kwamba tukiomba kwa Bwana, Bwana hupewa, hutupa. Na kwa sababu hutupa, kwa nini sasa akupe umsahau? Ni sawa na mzazi basi aliyehangaika kwa mtoto wake kwa majira yote na nyakati zote, wakanyeshewa mvua, alafu mtoto akaja kugeuka baada ya kufika juu akamsahau baba. Hayo maumivu ndio Mungu anayaona hata kwetu sisi. Kwa hiyo ni hatari sana. Kwa hiyo ni udhaifu za aina mbili. Kwa sisi wanao tunaofundisha madhabahuni, tunatengenezaje uzao unaokuja?
Nawezaje kuifanya kazi ya Kaisari nikiwa ndani ya Yesu yeye mwenyewe? Lakini pia je, kuna uwezekano wa kusitisha huduma ya Mungu? Baadhi ya huduma, aidha nilikuwa muimbaji nikaisitisha kwa sababu kazi ya Kaisari inanibana sana. Uwezekano huo upo? Ili mkono uweze kwenda kinywani. Nina uwezo wa kusitisha kuwa mwimbaji wa kwaya ama kuhudhuria vikao vya mara kwa mara ili biashara yangu iende nipate sadaka ya Jumapili. Karibu baba.
Asante sana mtangazaji. Naweza kusema hivi, inaweza isiwe sawa sana kwa sababu zifuatazo. Kwa sababu huduma ni kipawa cha Mungu ndani ya mtu. Ni karama ambayo mtu anapoamini inaachiliwa. Sasa kama atafanikiwa halafu akaiacha, nina mashaka na karama hiyo. Karama itaendelea, kwa sababu karama sio shati la kuvaa leo na kuvua kesho. Karama ni kipawa cha Roho wa Mungu ambacho kikiwa ndani ya mtu, hata kama atakuwa kwenye mazingira gani, ataibeba huduma ya uimbaji wake. Sio tu kwa kuonekana mbele, lakini anaweza akaibeba kwa staili nyingi, hata kuwasaidia wanaosimama pamoja na yeye.
Baba, utusaidie hapa. Leo mimi nitauliza maswali ambayo ni ya kiuhalisia kabisa.
Karibu.
Natakiwa labda jioni kwenda kufundisha neno la Mungu kanisani.
Ndiyo.
Ikatokea naambiwa saa 8 kuna kazi ambayo ya kiofisi na ni ya pesa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni busara ipi inatakiwa itumike hapo ili kwa Mungu nisiteleze, lakini huku nitii pia maandiko yake aliyosema, wanangu mtakula kwa jasho na nitabariki kazi ya mikono yenu.
Biblia inasema hivi, na amani ya Kristo huamua ndani. Na kurudisha mtangazaji tena kwenye kile cha ndani, kwamba Mungu amenipa karama na nikamulilia akanibariki. Niliomba kazi kwa ajili ya kutimiza kazi zake. Maana kazi zote hizi unazoziona kwa watu wote ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu, wa Mungu mwenyewe.
Wa Mungu.
Sasa mimi nimeajiriwa au kijana ameajiriwa na alikuwa mwimbaji mzuri. Sasa saa ya kwenda kwenye zoezi ikatokea kazi. Ni kitu kinachojulikana. Tunachokizungumza hapa ni wale wanaotelekeza kazi, wanaokimbia huduma, wanatoroka huduma. Alikuwa hana, akaomba kweli, Mungu akambariki, akatoroka. Sasa ni tofauti na huyu aliyekuja kukutana tu na kipindi kiko hiki, ikatokea emergency ya jambo.
Asante baba, tunaweza tukawatengeneza vipi waumini makanisani sasa, kwamba waje kanisani lakini wahakikishe kwamba kuja kanisani haikufanyi wewe ukaishi maisha matakatifu, kwa sababu kama nakuja kanisani halafu narudi nyumbani sina chakula, naenda kubomoa milango ya watu ili nile. Karibu baba, tunatakiwa tuwajenge vipi Wakristo?
Tunawajenga Wakristo kwa mambo yafuatayo. Moja, wamwamini Yesu, wamwamini Mungu kwa ukamilifu, kwa kumuelewa Mungu vile alivyo.
Amina.
Wanakuwa na kina cha neno la Mungu ndani ya maisha yao. Wakilielewa, Biblia inapambana muna na uvivu, inaukataa. Kwa hiyo kuwa na kazi ni baraka ya Mungu na ni maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo kinachofuata pale namna gani mtu anamtumikia Mungu. Kwa hiyo vijana wanapokuja kwa Yesu wanaokoka, waelewe mkono mmoja ni wa wokovu, mkono mmoja ni wa kazi. Ndiyo Biblia inavyosema tangu mwanzo, Adamu atamheshimu Mungu, Adamu atalima bustani. Mkono mmoja wa Bwana
Amina, mtumishi wa Mungu huyu ni mchungaji kutoka kanisa, ni mchungaji kiongozi kutoka kanisa kuu Makongoro hapa hapa jijini Mwanza. Lakini pia Mwanzo 3:19, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa maana hiyo kila mtu atakula kwa jasho lake.
kwa jasho.
Baba, tuangalie sasa Biblia inatuambia nini kuja na kile tulichovuna kupitia jasho letu?
Ndio.
Kwa sababu sawa utakula kwa jasho, utafanikiwa, lakini Biblia inakwambia nini pale wewe unapopata mafanikio? Uje na nini madhabahuni mwa Bwana?
Biblia imejaa maelekezo
Amina.
ambayo hata huwezi kunyambulisha mstari kwa mstari, ni mingi. Ni hivi. Bwana amesema, ameachilia baraka zikafika kwenye mikono wa huyu mtu, kwenye mashamba yake, kwenye biashara yake, kwenye kazi zake. Anachokitaka Mungu ni kimoja tu, usiende mbele yake kwa mikono mitupu.
Amina.
Ndio maana tunawatia moyo kwamba Mungu amebariki, nenda kwa moyo wa shukrani. Tunakutana na changamoto nyingi, watu tunawaombea makanisani wafanikiwe katika masomo yao. Akimaliza kutoka kwenye kuombea wanaenda kimoja, harudi kushukuru. Na hiyo ndio maana Yesu katika mfano wa wale wakoma waliotakaswa, akarudi mmoja kushukuru, akamhoji, tisa wako wapi? Kwa swala la kurudi madhabahuni kushukuru ina maana kubwa mno. Kwa hiyo washirika waelewe hivyo, Mungu anapoachilia baraka wasiende mikono mitupu, wala wasiwe na roho ya ukaini au roho ya Uanania na Safira. Mungu ameachilia baraka na anataka ufanye kikubwa, halafu unakunja mkono. Yeye anaangalia tu, hapendezwi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunachokihitaji hapa kwamba mtu anapofanya kazi anabarikiwa, Basi akumbuke sana nani amembariki, kazi zake ni ipi. Kwa nenda mbele za Bwana kwa shukurani na kwa kile, sio tu shukurani ya midomo tu, ni shukurani ya kitu ambacho kudhihirisha upendo wako kwa yeye aliyekupa, kwamba nakushukuru Mungu ulinibariki, sasa ninajenga kanisa, nasaidia wahitaji, sasa nafanya hivi, kuna watu wanateseka, au nashika mkono kujenga shule kwa ajili ya jamii yetu.
Kuna kitu wamekuwa wakichanganya haya mambo kwamba tumeagizwa kwamba kila mtu atakula kwa jasho lake, lakini kuna kitu watu ambacho huenda naweza nikasema kimewafanya kuonekana Wakristo wa, sijui nitumie sentence gani ambayo Wakristo waliopotea, Wakristo maskini, kwa kuamini kwamba kila kitu kilichopo hapa duniani ni mali ya Bwana. Unaona, msijilimbikizie mali. Hebu lielezee hapa, kwa sababu hili limetengeneza muda mwingine anasema huyu amekalia tu kanisani. Unaona, kila siku tumekuwa Wakristo wa kulialia. Unaona, kila dakika unalialia, ni Mungu atatenda. Hebu liweke sawa hili baba.
Mtangazaji na ndugu wanaonisikiliza, yako matumizi sahihi ya neno la Mungu na yapo matumizi si sahihi. Unachukua mfano wa jambo kuhalalishia tatizo la kwako. Nataka nikimaanisha hivi, yako maandiko yanayosema waangalie ndege wa angani, hawalimi wala hawapandi, lakini Bwana huwalisha hao. Unaona kitu kama ole wake maskini ama tajiri yani yako matumizi ya mistari, msijisumbukie kwa neno lolote. Sasa tafasiri za maneno hayo sasa kwa mtu dumavu, ninatumia sana neno hilo, mtu dumavu asiwe na kina cha neno la uelewa, anajipachikia eneo hilo. Unanielewa? Dumavu ni mtu mmoja wa hatari sana, na wakijama kanisani ni vurugu, wakikaa kwenye jamii ni shida. Mtu dumavu maana yake uelewa wake haupo tu.
Baba, napata ukakasi kidogo, dumavu, kwa sababu kuna wengine wamekuwa wakiamini ukitumia muda wako mwingi sana ukiokoka, ukawa unamtumikia Mungu, mafanikio huwa ni changamoto.
Ndio.
Muda mwingi shetani huwa anayavamia. Shida iko wapi? Na wengine wamekuwa wakiamini hivyo. Yani kwa kweli, mfano kama kuna huyu hapa anasema, swali langu, kwa nini ukiwa kwa Yesu kuna changamoto ya kufanikiwa? Huyu ni Paul Masoko.
Sio kwamba kwa Yesu kuna changamoto ya kufanikiwa. Ukiacha kanuni za kuingia kwenye mafanikio, mtangazaji, kuna kanuni za kuingia.
Kwenye mafanikio.
Moja ni mipango. Unapanga nini, msikilizaji? Unatekeleza nini? Kipi kipaumbele? Sasa kwenda holela tu, hata unaomba, naomba nini? Naomba gari. Baada ya gari unafanya nini nayo? Kwa mimi ninachozungumzia, wanielewe wasikilizaji, mtu asiye na uelewa sahihi anaweza akatumia kitu kikamtesa na akaona kwamba mbona Wakristo au Mkristo ni kama hafanikiwi. Narudia tena, umepanga nini? Je, hatuna Wakristo wenye mafanikio makubwa duniani?
Ama ndo kuamini huku Yesu atatenda.
Sasa hicho ndio hatari. Chukua tu watu wa zamani wa mababa zetu wa imani, anzia kwa Ibrahimu, alikuwa maskini wa kiasi hicho.
Pana.
Njoo akina Nuhu, njoo akina Efeti. Sasa ukitazama, lakini pia unamuona Mungu katika mafanikio yake, anataja nitabariki maongeo ya ng'ombe wako, nitabariki chombo chako, nitabariki kwa mpango wa kubariki. Lakini shida inakuwa, mtangazaji, ni kwamba vijana waone hivi ile mipango wanayoipanga wanaipeleka kwa Mungu na wanatekeleza hivyo. Kwa hiyo mojawapo ya changamoto ni hiyo.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenda kanisani isikutoe kwenye utaratibu wa mafanikio.
Ndio. Kwenda kanisani ni moja ya maisha yangu, na kufanya kazi ni moja ya maisha yangu.
Mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu. Tuko hapa tunamtumikia Mungu tukijikita katika swala zima Mkristo na mafanikio. Unaweza vipi kutembea na Kristo lakini ukawa na mafanikio? Sasa ni wakati wa kusoma jumbe ambazo zimefika hapa. Kuna huyu hapa anasema, asante baba mchungaji kwa mafundisho mazuri. Naitwa David Singogo kutoka airport ya Zamzam Mbeya. Asante sana kutoka Mbeya. Kuna huyu hapa anasema, ukimwamini Mungu anaweza, ila ukijichanganya tu umejiloga mwenyewe. Asante. Kuna huyu hapa anasema, asante sana. Kuna huyu hapa anasema, Bwana Yesu asifiwe. Je, baba, nilikuwa naomba unifafanulie kuhusiana na fungu la kumi. Kuna utofauti gani kati ya sadaka na fungu la kumi? Maana tunaambiwa kuna kutoa fungu la kumi, lakini kuna sadaka. Kwa huyu sasa ambaye anatafuta huko ili asije mikono mitupu, hebu mpe utofauti huo baba.
Ndio. Ya, asante sana. Mara nyingi matumizi ya sadaka yanakuwa na tofauti na fungu. Fungu wanatafasiri wengine kama jina zaka, wengine wanatumia neno fungu. Fungu la kumi la mapato ya kwangu.
Uliopata.
Mungu amenibariki, nilikuwa na mtaji wa milioni 10, nikafanya shughuli zangu nikapata milioni 15. 15 ambayo ni faida, napaswa nimpelekee Bwana 1 ya 10 ya mapato hayo. Kwa hiyo hiyo ni kanuni ya Mungu aliyoiweka kama ufunguo wa kuongeza mafanikio ya mtu huyo. Anaona Mungu uaminifu wa huyo mtu kwa Mungu, na hiyo inakuwa ni ibada ya huyo mtu kwa Mungu. Kwa hiyo anapotoa fungu hilo tofauti na sadaka. Sadaka ni itikio la shughuli za kila siku, kwamba ninapoenda mbele za Bwana ninapaswa ninyanyue tu kiwango kadri Mungu anavyonibariki. Ni sadaka yangu naijitoa kwa Bwana. Bwana nakupenda, Bwana naenda kukutumikia. Mapato yangu ya jumla, ndio linatokea neno linaloitwa fungu. Kwa hiyo washirika waendelee kufahamu hivyo na kupata ufafanuzi wa matumizi ya maneno haya katika yale madhehebu yao.
Amen.
Maana pia kuna zaka, mwingine anatumia fungu. Kwa hiyo 1 ya 10 ya mapato yangu, yani ya faida yangu, na ndio anaitaja kwenye Malaki, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo nyumbani mwangu chakula. Kwa hiyo anataja hiyo sadaka.
Kwa hiyo kumbe baba, mimi ni imani, umesema kwamba ndani ya moyo wako umejaa nini?
Ndio.
Nikiacha kwenda labda kwenye huduma, sio nikiacha, nilikuwa na ratiba ya kwenda kufundisha na sikuwa na chochote cha kupeleka ghalani mwa Bwana, ila nikapata kazi ambayo itanifanya Jumapili niende na kitu ghalani mwa Bwana, naruhusiwa kwenda kufata cha kupeleka ghalani mwa Bwana kwa kuwa nitakuwa sehemu ya ibada.
Ndio. Ndio. Ibada ni kitu cha moyoni kweli, sio tu cha kujionyesha kwa watu. Na mshirika akikosea staili hiyo, ataenda kanisani kwa kuonwa na watu. Tunachojenga hapa, mtangazaji, Kristo awe Mkristo sahihi. Nini kimetokea? Alikuwa na nia hiyo, Mungu sana kiona. Lakini sasa ikijengeka tabia ya kufikiri, nimepata hela hapa, ngoja nifanye ili kesho niende na sadaka. Ikianza kujengeka hiyo zana, inaweza ikamuingiza kwenye hatari. Basi kutakuwa kila inapofika huduma zinapatikana kazi za kufanya. Adui anaachia na yeye nafasi zake za kukubananisha sasa kwenye hivyo vitu. Ilikuwa siku moja Baada kumbe anatafuna swala la rohoni la uhusiano wa mtu na nani na Mungu, linatafunwa kwa njia hiyo.
Nawezaje sasa kugundua kwamba huyu ni shetani? Kwa sababu kuna baadhi ya vifungu ambavyo nitavitumia. Tutakula kwa jasho, uvivu hautakiwi, masikini hukimbiwa na ndugu zake. Yaani yote haya nikayajaza. Lakini nimepata hiyo sehemu ya kwenda kufanya kazi. Nitajuaje kama hapa natafunwa wokovu wangu? Kipi kitanifanya nilifahamu hilo? Wakati huku narudi na hela, narudi na kitu cha kupanda madhabahuni mwa Bwana, unaniambiaje natafunwa wokovu wangu?
Ndugu mtangazaji na wanaonisikiliza, hela tu sio suluhisho la imani. Hela kama pesa, lakini ni matumizi ya kumsaidia kutembea na Bwana, kumtumikia Bwana. Sasa ninachotaka kusema kiko hivi, na wanisikilize. Katika shughuli yote hii ya Mkristo, tumesema kule nyuma kwamba Mkristo anakuwa kama vitani, yuko kwenye mapambano, ni shujaa anayepitia hili na lile. Sasa inafika leo unataka kwenda kwenye ibada kumwabudu Mungu, inatokea jambo fulani, unalitekeleza hilo jambo na kesho unaenda. Siku nyingine ikatokea hivyo. Sasa hauoni kama limeanza kuwa kama jaribu? Sawa na washirika ambao inafika Jumapili au siku anayeenda kuabudu, nataka kuondoka, hodi, anafika mgeni, anamsababisha asiende.
Lakini si
Ni mgeni amefika, baba mkwe labda, ndio mgeni ni baraka.
wageni ni baraka.
Wiki inayokuja akafika mgeni saa ile ile. Je, hujaanza kufikiri ili uingie kwenye maombi kuvunja mazingira hayo
Kwa hiyo tuvunje wageni, tuseme msije kwenye nyumba hii.
kwamba Bwana, kwa nini mgeni mtangazaji awe wa Jumapili tu au wa siku ya ibada? Saa za ibada ndipo anafika.
Asante baba. Kuna huyu hapa anasema Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Amina, mtumishi wa Mungu. Naitwa Amosi Amlike wa Kilimanjaro Rombo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Naomba kuchangia hapo kidogo kuhusu mafanikio. Ni kawaida ukiokoka mafanikio huwa ni kwa shida kwa baadhi ya watu. Jibu ni kwamba jaribu unalopitia ni kipimo cha imani yako tu, hivyo yapaswa kushukuru.
Asante.
Kwa hiyo ninaweza nikajaribiwa kwenye mafanikio yangu, kwamba nikateseka mwaka mzima sipati chochote, napimwa kwamba nimekomaa vipi kiimani.
Hiyo tuko vitani. Kitu ambacho naweza kuungana na aliyetoa wazo hili au kuchangia, kuna falme mbili mtangazaji. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa adui, ambaye adui siku zote anatushambulia Wakristo, anafanya mashambulizi. Kwa hiyo kuna matatizo mengine ni kama majaribu. Sasa tatizo ni kama jaribu, hicho ni kitu kingine, lakini uzembe wa kazi ni kitu kingine.
Kingine.
Kwa hiyo hapo tunapoongelea
Kwa hiyo kuna uwezekano wa Kristo wengi wamekuwa wazembe, ndio maana wanalalamika hatufanikiwi.
sasa, kwa nini ulalamike?
Basi nyinyi wachungaji ndio mna shida, mnatengeneza Wakristo wazembe wanaoujali mkono mmoja wa kwenda kwa kumtumikia Mungu, lakini hawauangalii mkono mwingine wa kwamba ni lazima tulime bustani, ni lazima tulime mashamba, ni lazima tufanye kazi.
Na ndivyo tuna juhudi kwa sasa, na niko hapa kwa ajili ya kuwawakilisha watumishi wa Mungu wote, kuwaambia vijana wafanye kazi.
Hebu wasaidie watu
Uokovu tuliopewa ni wa ajabu mno, unanifanya mimi kama baba wa familia, mafanikio yale nilee nyumba yangu, nitunze nyumba yangu, nisaidie na wengine na kumtumikia Bwana nikiwa bado duniani. Sasa kijana asipofanya kazi na anategemea awe baba kesho tena, halafu aitwe baba mtoto wa kesho.
Anatengeneza Ukristo wa kudharaulika.
Tuache washirika wetu vijana, ingieni, mpende Mungu la kwanza kabisa, kumpenda Mungu. Na tunao washirika mbona wenye shuhuda waliosimama vizuri. Kujaribiwa ni kitu kingine chenyewe ni cha kivita, lakini tunachozungumzia hapa kwamba mtu hafanyi, anakalia upande mmoja. Mungu hajasema hivyo.
Sasa anasema nitakubariki katika nchi upewayo na nani? Na Bwana.
Na nitabariki kazi ya mikono yako.
Na nitabariki kazi, waione hiyo. Sasa asije tu kwangu nikasema leo bana naomba mimi kutoka hapo ukutane na gari na uendeshe na gari bila kazi. Tuache basi mahubiri na mafundisho ya namna hiyo.
Amina baba, asante sana. Kwa nini katika kipindi hiki kila anayefanikiwa anaambiwa ni Freemason, hata waliobarikiwa na Mungu sifa ni kwa inakuwa amebarikiwa na Freemason, watu hawasemi amebarikiwa na Mungu. Naomba ufafanuzi mchungaji.
Sijui sana habari za Freemason. Ninachokielewa mimi, Mungu huachilia baraka.
Amina.
Yaani hilo ndio naliamini mimi kwamba Mungu huachilia, maana ameniambia hivyo katika neno lake.
Labda tumsaidie tu hapa baba.
Wakilipa huyu wa kumsaidia tunaweza
Kwamba nitagunduaje huyu mtu alikuwa anasali ni Mkristo. Nitagunduaje kwamba huyu mtu amefanikiwa kupitia Mungu yeye mwenyewe? Ili kutoa haya maswali, hawa ni Mafreemason tu, naona wanaenda kanisani.
hapo kuna roho mbili pale mtangazaji.
Nitamtambuaje?
Kwa sababu huyu mtu anayesema kafanikiwa ni Freemason, wakati alikuwa anamuona mtu yule anakesha mashambani, ana miradi yake, anashughulika. Sasa anamhukumuje? Hapo sipati jibu. Lakini pia kama kuna mazingira hayo ya mtu kupata utajiri kwa njia, maana hata katika mila na tamaduni huko kuna masuala yanaitagwa ya ndagu na nini. Sasa ule ni upagani ambao sisi hatuongelei kama Wakristo.
Asante baba, naitwa William, niko Shinyanga. Mchungaji, mimi ni kwa nini nikitaka kuomba usingizi unanijia? Pia ikifika siku ya kwenda kanisani mwili unachoka.
Ampe Yesu maisha yake. Na kuomba sana mpendwa, maana pale una utawala unaokuzuia. Pokea Yesu kwa upya. Achilia Mungu afanye kazi yake. Atachipusha hamu na kiu kama maandiko yanavyosema kwenye Zaburi, kama ayala atamanivyo maziwa na maji yaliyo hai, atatamani mito ya maji yaliyo hai. Kwa hiyo unapoona uzembe na shida na usingizi, hivyo ni vita vyako. Toka hapo kwa kumtazama Bwana na kuanza safari mpya na yeye.
Asante kwa kuwa mnazungumzia Mkristo na mafanikio. Wengi hatutoi fungu la 10 kikamilifu. Hapa Wakristo tumeanguka sana. Unatusaidiaje mchungaji wetu? Huyu ni Zabron Nswila kutoka Iwindi, Mbeya.
Asante sana Zabroni. Zabroni ni kwamba siku zote Biblia inaniambia mahali pa maanguko kuna mahali pa kunyanyuka. Biblia inasema uliwacha upendo wako wa kwanza, rudi. Kwa hiyo kikubwa sana warudi, turudi tu kwenye eneo la kwanza la safari ya imani yetu.
Anasema da, namshukuru Mungu nimemuona hatimaye mchungaji wangu aliyenibatiza muda kidogo. Huyu anaitwa Catherine kutoka Dar es Salaam. Mwanao anakufuatilia kupitia kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana. Monica kutoka Moshi, nimebarikiwa sana. Asante sana. Kuna huyu hapa, je, tunalisaidiaje kundi la vijana ili waweze kuwa wapambanaji lakini huku wakimtumikia Mungu? Na imani baba umelielezea. Lakini kuna huyu hapa anasema ni kweli kabisa, Wakristo wa siku hizi wanaendekeza uvivu kisa eti wanaenda kanisani. Hafanyi kazi bado anashinda kanisani, na mwisho wa siku mtu aliyekuwa anafanya kazi anaanza kusema ni Freemason. Hii imetutengenezea, kama unavyosema mtangazaji, imetutengenezea Wakristo walala hoi, wenye kudharaulika, wenye kutengwa na ndugu, lakini wenye kuchukuliwa kawaida sana. Hata kile tunachokihubiri tunaonekana tunateseka. Ametumia maneno mazito kidogo. Ni kweli hii imekuwa hivyo.
Ya inakuwa hivyo kwa sababu unapoonekana unachoenda kukiabudu ni kama hakina majibu kwako, hakina maana uko.
Hakina maana. Una miaka 30.
Na ndio maana nimesema na wasikilizaji wanielewe, matumizi mabaya ya mistari ya Biblia. Narudia kusema matumizi mabaya, mtangazaji. Kwa hiyo yanahalalisha mlango wa umaskini kabisa.
Na katika methali uliyoisoma kwamba maskini ni yule anayekaribisha usingizi wa moja kwa moja. Usingizi wa moja kwa moja
Kwamba ndugu zake hata waona.
hata waona. Kwa hiyo tunaomba tu ifanye hivyo.
Baba, tuhitimishe sasa kwa kuangalia pia vijana wetu kuwafanya wawe wabunifu. Kwa sasa hivi tupo kwenye changamoto ya ajira. Kuna mwingine atakwambia sasa mimi mnaniambia huku nimtumikie Mungu, huku niwe na mafanikio na ajira hamna. Tunawasaidiaje? Najua nyinyi mnawajenga kiroho, lakini hata kimafanikio tuwe na watumishi wa Mungu ambao akiingia kanisani ana cha kufanya.
Asante mtangazaji, mimi ni mchungaji, mimi ni mzazi pia.
Amina.
Watoto wetu na wazazi wenzangu watambue mambo mawili. Wazo la kusomesha apate kuajiriwa, nadhani nimefika kwenye kiwango fulani, walione watu kwamba soma kwa kujiandaa katika mazingira ya kujiajiri. Maana elimu tunayoipata, mnayoipata watoto wetu, ni ya kukusaidia, sio swala la kusubiri ajira. Unaweza ukaanza na kitu kidogo, kama Mungu alivyomwambia Musa, una nini mkononi? Na fimbo. Fimbo hiyo ikafanya muujiza. Ukaanza na kitu kidogo. Kwa hiyo elimu itakusaidia, imani inakusaidia. Maana imani ndio inamlinda mtu asiingie katika mazingira ya uharibifu, na elimu ambayo ameipata itamsaidia. Kwa hiyo tuna vitu vya Mungu ambavyo Mungu huyo anavitoa hivi vyote, hata vya safari ya mafanikio. Wamtegemee Mungu na wawe wabunifu na wapate elimu hizo za mafanikio, wafundishwe, waingie kwenye mafunzo mbalimbali.
Asante. Lakini pia wachungaji, kwa nini msiwe na tabia ya kubuni miradi angalau yanakuwa ni madarasa, aingie ajifunze neno la Mungu, lakini muwe hata na miradi ambayo vijana wanaweza kujifunza pia. Hilo hamuoni kwamba ni la kufanyia kazi?
Hilo limo linafanywa kazi.
Asante baba. Huyu ni mchungaji Henry Kajumi. Huyu ni msaidizi wa askofu AIC Diocese ya Mwanza, lakini pia ni mchungaji kiongozi Kanisa Kuu Makongoro hapa hapa jijini Mwanza. Mimi sina la ziada, tulikuwa tunaangazia Mkristo na mafanikio. Soma Zaburi 92 mstari ule wa 4. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Ni kwamba shangilia kwa Bwana, lakini hakikisha unafanya kazi, kwa maana huwezi ukashangilia bila kupanda mbegu madhabahuni mwa Bwana. Kutoka Ilemela, Mwanza, Tanzania, kwa ushirikiano mzuri kabisa wa Emmanuel Makuliga amehakikisha kazi hii inaenda vizuri. Tuelekee kanisani. Sina la ziada, tukutane jioni kwenye Tano Kali. Jina langu ni Gigwa Mhule.